Ndio maana usifanye mambo kwa vile tu yanavyoonekana kwa macho ya kawaida. Mtu anaweza kaigiza tabia hata miaka 7. Delila alikuwa na Samsoni, unajua ni kwa miaka mingapi? Mpaka Samsoni, kwa sababu Samsoni alikuwa ni mwamuzi wa Israeli kwa miaka mingapi? Kwa miaka 20, si ndio? Delila alimdanganya, Delila alikaa na Samsoni kwa miaka mingapi? Ni mpaka Samsoni amekatwa nywele, si ndivyo? Ndio akagundua kwamba Delila alikuwa ni shetani. Nitakuja kufundisha hapa kwenye intelligence, nitakuja kurudia sermon moja inaitwa intelligence. Katika intelligence ya Biblia, Rahabu na Delila ndio wanawake makachero hatari zaidi duniani, na ni watu ambao walifanikiwa misheni zao zaidi. Delila anachukua nafasi kubwa ya ukachelo kwa sababu alitumwa na baraza la wazee la Wafilisti, na waliahidi kumpa mali nyingi na fedha ikiwa atamtia Samsoni mikononi mwao. Kwa Wafilisti Delila ni shujaa, kwa sisi tuliookoka Delila tunaona ni kama roho ya Yezebel. So Delila ni moja kati ya wanawake ambao ni most celebrated kwa Wafilisti kwa sababu alimshinda Samsoni. Aliigiza kuwa anampenda Samsoni, alimlambalamba, alimfanyia massage, alimfanyia romance zote ambazo Samsoni angeweza, mpaka kaanza kufanya masiara. Mwamba anapoanza kufanya masiara, mwamba anapoanza kufanya utani, anasema ukinifunga kamba mpya, Wafilisti wakaja, hizo kamba zitakatika pa wewe, hazitakatika. Kwa wewe nifunge, afu waita Wafilisti watanikamata. Wanafilisti wanakuja, alafu akisema Wafilisti wamekuja, anafanya tu kamba zinakatika pa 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 pa. Delila akasema, wewe haunipendi, haunipendi, haunipendi. Jamani Jofu, jamani Jofu, haunipendi Jofu, umenidanganya. Shujaa ameanza kuleta masiala. Ngoja niwapeni siri fulani. Umewahi kuona picha za ngono zinavuja? Mtu mmoja ni mashuhuri alafu picha za ngono zinavuja, si ndivyo? Wengi ni kweli. Naomba nikusikitishe. Hebu sema nilivyosema. Hebu sema wengi ni kweli. Kwa nini wengi ni kweli? Kwa sababu shujaa anakuwa anafanya utani. Hebu lete simu mwanangu. Kivua ngono ulivyo mrembo. Jamani. Usitumie ya kwako bwana. Ngoja nitumie ya kwangu. Shujaa analeta utani. Sasa huku unafanya, huku unafanya. Kwa wanafanya huku wanarekodi. Wao wenyewe wanatega na pale. Shujaa anafanya utani. Kwa sababu huyu yuko na mahesabu yake. Wakitoka tu pale pa, anachukua ile, anaisave mahali. So unajua unaweza ukaupload kitu kama drive, alafu huku unafuta kawaida. Si ndivyo? Tufute bwana haya mambo haya. Unaweza ukashangaa watoto akashika simu. Kwa naye pale anajifanya na anafuta. Ta, unaondoka. Unashangaa baada ya mwezi mmoja anakuambia naomba bilioni 2. Usiponipa bilioni 2 navujisha. Wangapi wanaokumbuka tuhuma zilizompataka Donald Trump miaka ya nyuma kwenye utawala wa kwanza? Ilikuwa ni kitu cha halisi kabisa. Kahaba aliyekuwaga analala naye mara ya kwanza akasema nina video zako nitavujisha na pamoja na picha. Shujaa anafanya utani. Kuna watu mko hapa ni mashujaa wakubwa sana, lakini mnabebana bebana huko mitaani. Baby, baby, you don't know what your future holds. Kumbe mwingine hapa ni mke wa waziri baadaye. Anasubiria umekuwa mke wa waziri, anakwambia madam ni mimi hapa. Anakutumia trailer la picha. Anakwambia unazikumbuka? Unabaki, naafwa. Ulikuwa unapiga tu kama masiala, mna enjoy, mnasema niacheni mi nile ujana, maisha yenyewe mafupi, niacheni mi. Umeshakula ujana, umefika sasa mahali pa heshima, pa makamu. Watoto wako wamekuwa kama Apostle Fadhili. Alafu ndo kijitu kinakuja kinakwambia niko na video zako za kipindi kile, na anakupigia simu anakwambia how are you my love? Anambia we, mimi niko na mke mmoja, niko na mume mmoja, nimeokoka, nampenda Bwana Yesu, unikome. Anakwambia lakini wewe ni bwana wangu wa zamani. Anachukua picha anakutumia, anakwambia nimekutumia zawadi yako kwenye DM yako ya Instagram. Si ana namba yako labda, anakutumia hata DM Instagram. Unafungua hivi unakuta ni picha za uchi. He, he, he. Jamani amenirudisha kwenye makando kando ya nyuma. Wangapi wanafahamu mtu anaitwa Elon Musk? Elon Musk alikuwaga na girlfriend akiwa chuo, walipiga picha wakiwa kitandani. Nimepata mfano mzuri sana, huu utakusaidia. Elon Musk walipiga picha na mpenzi wake zamani wakiwa kitandani. Elon Musk ndio tajiri wa kwanza sasa hivi duniani. He's the richest man in the world. Na sasa hivi amepewa kitengo cha efficiency, yani kusimamia uratibu wa serikali na ubora wa hali ya juu. Yani kitengo ambacho kimezaliwa tu kwa sababu yeye yupo duniani. Kateuliwa mwamba na kadhalika. Dada aliyekuwa mpenzi wake zamani alikuwa ametunza picha, kwa sababu Elon Musk ni mtu mwenye ujuzi mkubwa wa teknolojia. Kwa kila wakati yule dada alipotaka kumfikia alimkosa, akawaita waandishi wa habari, akawaambia mimi niko na picha nilizopiga na Elon Musk akiwa mpenzi wangu, na amekataa kushika simu zangu, hataki kunisaidia, ninaziuza. Zile picha peke yake ameuza zaidi ya milioni 500, na ni picha mbili tu. Alipewa na kitu fulani hivi kadhahabu, sio kama kamkufu, kauza sijui milioni 100 ngapi. Zile picha ambazo wako pamoja kitandani wamepiga hivi wameshikana, Elon yuko kifua wazi na yeye kaiuza. Kwa yule aliyenunua ndio sasa ana hatimiliki ya hiyo picha anaiposti. Huyu ndio Elon wenu, tajiri wenu wa kwanza duniani. Mnaona mambo yake ya zamani haya hapa.
Moja kati ya eneo ambalo nimekuwa sensitive kwenye maisha yangu, pamoja na makosa mengi niliyoyafanya, mimi si mtakatifu kupita wote. Mimi ni mtenda dhambi mmoja hivi wa zamani ambaye nilitubu dhambi zangu. Na of course sio kwamba labda hawapo watu ambao wana uwezo wa kuumbua mambo yetu ya nyuma, lakini mimi nilikuwa najua kwamba I am going to become a great man in the world. Mimi nilijua kabisa kwamba ninakuja kuwa mtu mwenye nguvu sana duniani. So moja kati ya eneo ambalo niliavoid, you can't take my picture. Huwezi kupiga picha na mimi ovyo ovyo. Huwezi kupiga picha za faragha na mimi, it is impossible. You can't. Hata hapa wote tulioko hapa, hakuna mtu niliyepiga naye picha na yeye peke yake, nje na watu wawili tu ndani. Yaani humu ndani wote ambao nimepiga nao picha ni watu wawili peke yake. It's very hard. Ukinikuta mimi niko na picha ya wawili, it is very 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 very, yani in a very sensitive way. Na hii ni kusitize ikusaidie. Kwa mashujaa wengi wanaanguka kwa utani. Kwa hizi video zinazokuwa zinatengenezwa nyingi, msifikiri ni za uongo. Nyingi ni za kweli, chache ni za uongo, kwa sababu shujaa anakuwa anafanya utani. Ni hatari sana shujaa anapofanya nini? Utani. Wengine hapa ni waimbaji wazuri, anakwambia haya nikupatie, afu pige kapicha, anakupatia afu anapiga ka selfie. Siku umeinuliwa huduma yako ya uimbaji, anawaambia tena post Instagram, anakwambia mpenzi wangu hello. Wewe itabidi utoke nje uje kujieleza kwamba jamani, huyu sio mpenzi wangu sasa hivi, alikuwaga mpenzi wangu, lakini umeshaumbuka, umeonekana kumbe na wewe umekuwaga na mambo ya ovyo sana. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu vingi vikubwa vya Mungu ambavyo vimejificha ndani. Macho yako ya ndani yafunguke kuelewa kwamba Mungu anaweza akakuinua kama mtu fulani very special baadaye. Mmenielewa ninachowaambia?
Amen.
Mmenielewa ninachowaambia?
Amen.
Mtu mmoja alimwambia mwanasiasa mmoja kwamba tulifanya mapenzi mimi na wewe, nina mtoto wako. Akamwambia nina mimba yako. Yule dada alitaka acheze karata. Yule akasema huyo mtoto akizaliwa ninakuua wewe na mtoto. I know that politicians. Mtoto akizaliwa na akatajwa kwa jina langu, ninakuua wewe pamoja na nini? You know why? Because ana protect lile jina ambalo yuko nalo. So pia natumia nafasi hii kukutahadharisha, usicheze na majina ya watu ambao wameshajibrand. Ni gharama kubwa sana ukiona mtu yuko na big influence kwenye taifa au mahali popote. Usifikiri tu kwamba unaweza ukamanipulate ikawa rahisi tu. Unakuwa unajipalia makaa ambayo huyajui gharama yake. Fikiria mtu ambaye amepata utajiri kwa kuingiliwa na mwanaume kinyume na maumbile. Nafikiri mnakumbuka issue ya P Diddy, si ndivyo? Hivi yule mtu ukichezea hela zake inakuwaje? Si anakuua, unafikiri anakuacha? Is a person ambaye anapata mali zake kwa njia mbaya na njia ya hatari. So macho yako yafunguke rohoni, usicheze kamari na maisha ya watu. Stick kumsikia Mungu anasema nini juu ya maisha yangu. Mungu anasema nini juu ya hatima yangu. Ila kuna watu mko hapa wanawatazama, your future is very great, lakini hamjui kuomba, hamjui kumtafuta Mungu. Wengine hapa ni mama wachungaji, mnakuja kuolewa na wachungaji. Siku moja kwenye mentorship nitampa mke wangu awafundishe mabinti walau kwa dakika 10 tu anaishije na baba apostle. Kukaa na watu wakubwa ni gharama sana. Sisemi mimi ni mkubwa kwa kujiinua, hapana. Nazungumzia katika nafasi ambayo Mungu amenipa ya utumishi. Ni gharama. Huyu mama anaishi na mimi kwa gharama kubwa pamoja na machozi pia, kwa sababu anakaa na mimi kama mume, lakini anakaa na mimi kama mpakwa mafuta wa Mungu. Hicho sio kitu kirahisi. Na kuna mabinti ambao mko hapa mnakuja kuolewa na wachungaji and you can't pray. Badala ya kupray, badala ya kumwomba Mungu to pray God, you play with men. Instead of praying God, you play with men. So you are creating a very dangerous future on yourself. So kila mtu aliyeko hapa ninatamani awe na desire ya kufungua macho yake ya ndani kwamba ana kitu ambacho Mungu ana uwezo akikifunua ndani yake kwenye hili taifa. Inabidi ajiandae mapema. So ujiandae kwa namna unavyoishi na watu, ujiandae kwa namna unavyoongea na watu, namna unavyo associate na watu. You are a big woman of God. You are a big man of God. Lakini kuna namna ambavyo unatengeneza hapa itakuja kukugharimu baadaye. Na hii ni kwa sababu shetani anapofua macho ya ndani ili ujione kama mtangazaji wa kawaida, ili ujione kama mwalimu wa kawaida, ili ujione kama mchungaji wa kawaida. Nimekataa kujiona wa kawaida kwa jina la Yesu. Nimekataa kuiona kawaida ndani yangu.
Amen.
Nasema nimekataa kuiona kawaida ndani yangu. Na tena ninakataa usione kawaida ndani yako.
Amen. Amen.
Nasema nakataa usione kawaida ndani yako.
Amen.
You should never see yourself as a common person. You are not common person. You are a great person. Wewe ni mtu mkuu wa Mungu. Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yako. Unachokihitaji ni moyo wa ushujaa wa kuvifanya. Ndio maana never become a cheap person. Usiwe mtu rahisi. Kama nielewa fanya hivi. Yesu makofi mengi kama nielewa. Nafikiri umeelewa kwamba mashujaa wanaanguka kwa utani. Umeelewa kwamba mashujaa wanaanguka kwa utani?
Amen.
Yeah, wana maombi wengi. Kwa nafikiri wanasema tunaenda kufanya uharibifu. Wanakuwa wanasema tu Bwana atatutetea. Bwana atatutetea. Au kuwa wanafanya ujinga, wanafanya utani, wanafanyana romance, wanashikana shikana. Huko wanasema Bwana yuko pamoja na sisi. Roho Mtakatifu karibu hapa. Njoo hapa mwanangu. Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana yuko pamoja na sisi. Mwisho Bwana. Ndio Bwana yuko pamoja na sisi. Ndio wana maombi inakuwa hivyo, sio kwamba wanapanga, wanakuwa wanafanya utani.
Wanatekenyana, wanacheka. Ni upendo huu kutekenyana. Shujaa akifanya utani anakaribia kuanguka. Mnanisikia ninachowaambia?
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Shujaa akifanya utani anakaribia kufanya nini? Jokes is not for giant. Jokes is for cheap people. Ninatamani ningekuwa naongea na watu ambao wanajua ni mawaziri wa kesho.
Amen.
Ningetamani niwe naongea na watu ambao wanajua ni wachungaji wa kesho.
Amen.
Alafu akajua utani ni dalili ya kwamba unaenda kuanguka.
Amen.
Sio kiburi peke yake ambacho ni dalili ya kwamba mtu anaenda kuanguka, no. Utani. Shujaa anayefanya utani anaenda kuanguka. Don't joke with your future. Wapo wengine kwa utani utani walibeba mimba. Kwa utani utani walitoa mimba. Kwa utani utani waliachana. Kwa utani utani waliharibika. Epuka utani kama unataka kuwa mtu mkuu. For me, I am most dangerous when I smile. Mimi kwangu, mimi ni mtu hatari ninapotabasamu. Mwenye akili na afahamu. Sikuona mtu shujaa na kuchekecheke. Walikuwa wanamfahamu mzee Kikwete. Nampenda sana Kikwete kwa sababu ni mtu aliyekuwa anajua kuishi kwenye misingi ya kiukuu. Kikwete ulikuwa na uwezo wa kumfanyia masiala. Aliwahi enda shule fulani wakamzomea. Wakati anaondoka kwenye ile shule. Mnajua kilichotokea kwenye ile shule? Sitaki kurudia hapa. He was a man who know his power. Ukiona mkuu anakuchekea na unafanya makosa, adhabu inayokuja kimbia. Run. I say run. Hebu sema run.
Run.
Ukifanya makosa mbele ya mtu mkuu na akakuchekea, asikukaripie, kimbia.